Sasa katika bifu ambalo ni gumu sana kuweza kumalizika ni kati ya bifu la Fahyma pamoja na dada yetu Paula Kajala. Na yote kwa yote tunafahamu kabisa kwamba chanzo kilikuwa ni Rayvanny Vanny Boy, lakini pia na hata kwa baadhi pia mahusiano ambayo nafikiri kila mmoja hajawahi kuyaleta au pia kushobokeana hakujawahi kutokea, ni kati ya Fahyma na Paula hawajawahi kuwa na urafiki au pia kuwa na ushikaji wa aina yoyote. Sasa changamoto ni kwamba bifu hili litaisha lini? Kwa sababu akifanyiwa interview dada yetu Fahyma huwa siku zote hawezi kumwongelea vizuri Paula, na akifanyiwa pia interview Paula hawezi kumwongelea vizuri pia dada yetu Fahyma. Yani kama iliweza kuwa kwa dada yetu Esma Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, bifu la muda, lakini hatimaye pia limeweza kuisha juzi kati hivi. Sasa changamoto ni kwa Fahyma pamoja na Paula Kajala. Bwana, kila mmoja anatamani kuweza kufahamu kabisa, lakini pia kuweza kujua kwamba bifu hili litaisha lini, kwa sababu haya ni maisha, lakini pia iweze kujulikana kwamba kuna leo na kesho. Sasa habari zidi kuwafikia Paula na dada yetu Fahyma.